Area hii yangu ya Tuwatugawe ni bahati kubwa sana kuweko na kiongozi wa Kisauni constituency, na amekuja kucommission barabara hii from Coast Star to Majid. Ni barabara ambayo tumeililia sana. Nimemsumbua sana mheshimiwa, lakini nashukuru alikuwa ni kiongozi msikivu. Maana angekuwa si msikivu asingeliweza kuja kuniambia kuwa kesho Salimu nitakomishia hii barabara. Kwa naweza kusema ni baraka na ni fursa adhimu sana, maana wengi wana viongozi na wengi wanalia hii fursa lakini hawajapata. Lakini hapa kwa Mbogo this time is a credit to him.
Thank you.
Ya, kitu nawaomba ni ushirikiano vijana wetu wa Magogoni. Katika kazi hii nataka kujitolea. Kweli kazi tutaifanya wenyewe, lakini lazima tuwe na umoja na bidii. Sawa sawa.
Katika mwaka 2017 tukiomba kura, nafikiri tulizungumza na watu wa San Siro na watu wengine kuwa Mungu akitujalia hii barabara tutaweka kabro, na sisi tumeweka kabro Mjambere hii tangu tulivyoingia barabara. Kipande hichi nilipokuwa MCA tumeweka kuanzia pale Tugawe mpaka kwa Kamwenga, tukaishia hapo mita 300. Kile kipande chengine kilikuwa kibovu sana. Mheshimiwa nafikiri akatoa ahadi kuwa tukimchagua atamaliza. Alimaliza kumaliza.
Maliza.
Ndio kazi ya kwanza tulioifanya. Tulivyoingia katika ofisi, kazi ya kwanza ilikuwa ni kuanzia kwa Kamwenga mpaka Mina Love. Tukamaliza hicho kipande. Kipande hichi pia kilikuwa kibovu sana, kilikuwa na lami. Nafikiri wakina Wili walikuwa wakiniambia sana hapa, mheshimiwa bwana, huku mmetengeza vizuri, hichi kipande kinasumbua. Tukamaliza nacho. Kweli si kweli?
Kweli.
Nilipokuwa MCA pia tuliweka kipande hichi kuanzia hapa mpaka Bombastic. Sawa. Kwa hivyo kipande ambacho kimebakia ni cha upande wa huku. Huku ni Magogoni, lakini kama ni Mjambere, pole Mwandembe. Wajua Mjambere na Magogoni ni kama mtoto wa mjomba na shangazi. Utaona mwingine mjomba ishi huku, shangazi aishi upande ule. Ndugu zangu, mimi nasema tumpeni ndugu yetu kura. Tusimame na yeye akiwa pale kama gavana wa Mombasa, Bwaga wao akiwa kama MCA hapa, ngoma imeisha.
Kabisa.
Ngoma imeisha watu wa Mjambere. Miaka mitano mulipa 2013 mpaka 2017, kazi muliona mkuiona? Hakuna MCA aliandika watu kazi kama Bwaga wao. Kweli kweli, si kweli?
Ndugu zangu watu wa Magogoni, mimi nawashukuru kwa kuweza kujitokeza hivi asubuhi kuja kushuhudia shughuli yetu muhimu. Namshukuru kakangu hapa Salimu Mwanamtama, amekuwa mstari wa mbele kunisukuma kuhusu hii barabara. Hii barabara si barabara mgeni. Hii barabara imekuwa hapa kwa miaka mingi sana. Sisi tukiwa watoto wadogo tulikuwa tukitumia hii barabara. Tukienda paka chini kuna mzee akiitwa Hassan Piwa huko chini huko. Lakini barabara hii imekuwa imeachwa kwa muda mrefu. Lakini sisi hatukuchaguliwa kufanya kazi kimapendeleo. Tunapeleka huduma katika kila sehemu ya Kisauni. Hakuna wodi yoyote ndani ya Kisauni itasema haijafikiwa na mambo ya maendeleo. Hilo nataka mulielewe na mulijue. Hakuna. Mpaka mwisho wa Kisauni ambao kunaitwa Mazombani huko pande za Mwakirunge pia tumefika na tukapeleka huduma. Leo tumekuja hapa kushuhudia kuanzilishi wa barabara hii yetu ya San Siro kwenda paka kwa Majid Wholesale. Itatengenezwa katika muundo wa kileo. Itafanywa grading leo, wamwage maram, wakanyage, tupange hardcore, tuweke vumbi, tukanyage tena, then ndio tuweke kabro, ili barabara hii iweze kupita gari la aina yoyote na iwe ni barabara ya kudumu. Hatutaki tuone kama zile barabara zilizokuwa zikitengenezwa hapo nyuma, baada ya muda barabara imedidimia, baada ya muda maji yameanza kukaa, tuanze kuwa pesa ya umma haikutumika vizuri. Lengo letu ni kuhakikisha pesa ya umma itumike kwa njia ya sawa. Hivi tunavyozungumza, ndugu zangu, wale wanatoka pande ya Vikwatani au ile tunaita mwisho wa lami, hapo tu barabara mwisho wa lami tunaweka lami kuanzia pale iliposimamia mpaka Ngutatu, inaendelea. Na mkipata time piteni, sio msikie story, nendeni muone yanayofanyika ndani ya Kisauni, barabara ambayo imeshinda vigogo kwa miaka na mikaka, lakini tumekuja kuipatia dawa yake. Mwenyezi Mungu akitujalia, mwezi wa 7 tunaanza kuanzia Taki Base, tunaenda mpaka Mwakirunge yote tuiweke lami, tuvuruge mpaka Kaloleni. Sasa jamani, Halafu mtakuja sema Mbogo hajafanya tu. Sijui sasa iliyobakia labda ni wabibi mgongoni sasa wao. Lakini kama ni maendeleo ndugu zangu, tulivyokuwa tukiomba kura tulisema tunataka kuleta mabadiliko, tulete maendeleo. Na maendeleo tumeyaleta ndugu zangu. Si jambo la kuficha. Maendeleo mimi husema kila siku, maendeleo ni kama mimba, haifichiki. Hii barabara leo iko na mchanga, baada ya wiki mbili iko na kabro, utaificha? No, nauliza tu. Tukishaweka kabro itafichika hii barabara? Haifichiki. Maendeleo hayafichiki. Na Mwenyezi Mungu atujalia ndugu zangu watu wa Magogoni Mjambere, japokuwa Magogoni tushawapatia shule, tunajenga shule mbili hapa Minazi Mingi. Tunajenga Mjambere Secondary na Mjambere Primary hapa. Na tunatenga ekari nzima nyingine, tunanunua eka 3 hapa. Ekari nzima nyingine iwe ni viwanja vya mipira. Tuondokane pale Kadongo, kiwanja cha wenyewe ambao kiko na minazi na miembe ndani, tujenge kiwanja rasmi cha mpira standard FIFA pitch iwe hapa. Sasa ndugu zangu, haya yote tunayafanya na ni pesa ile ile watu walikuwa wakipewa nyuma, ndio ile ile napewa mimi. Sio ati mimi napewa zaidi. Lakini mimi niliamua sitaramba pesa ya umma. Wacha pesa ya umma ifanye kazi ya umma. Au namna gani? Tukileta mashule, mtoto maskini anapata mahali pa kusomea kwa rahisi. Itakuwa secondary school yetu iko pale. Hakuna shida, watoto watakwenda kutoka Junda, kutoka Manyani, watakuwa na shule. Kutoka Magogoni hapa watakuwa na secondary school, wakitoka primary wanavukia hapa. Haya yote yanafanyika hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi langu ni kuwaomba munishike mkono. Nishikeni mkono. Mimi nawaomba munishike mkono ndugu zangu. Hii kazi tuliyoifanya ndugu zangu hakuna, mimi nawaambia. Hata wale tunaoshindana nao sio wanataka ugavana, hawajafikia yale nimeyafanya kwa miaka 4. Mimi nawaambia ndugu zangu. Na si fitina. Mimi nawaambia watu si fitina. Tukija tu mambo ya basari, tumepeana jana basari ya milioni 11. Mimi nawaambia watu wa Kisauni, mimi katika pesa zote za basari ambazo nimetoa mwaka huu ni milioni 40.5. Wewe angalia wabunge wengine, kila mtu ameweka ngapi, uangalie compare na ile tuliweka sisi. Alafu mtuambie, oh, huyu sijui ametoa ngapi, yule ndugu zangu, sisi tunawafanyia kazi. Na mimi langu ni kuwaomba mwaka 2022 mimi nimeamua kupigania kiti cha ugavana wa Mombasa. Naomba muniunge mkono. Nawaomba ndugu zangu, hivi tunavyozungumza, mimi nitakuja hapa, wewe mtu atakuja hapa amjua Salimu mwana Mtama? Amjua yule Salimu, mzee Salimu yule uza chips kule Mama Ngina, yule pale. Amjua Mama Habiba? Amjua Toli? Amjua Dula? Atakuja hapa tu aje atudanganye hapa dakika 2 3, atukatie katie tu aondoke ende zake. Then tuingia box tumpigie, baada ya hapo tuanza sema do twajuta kweli mzee. Kama Mjambere tunavyojuta leo na MCA wetu. Kwani hatujuta watu Mjambere? Twajuta. Au ni urongo?
Habari yenu? Salama kabisa. Niko na furaha kuwa hapa na nyinyi. Tunafanya kazi nzuri kabisa na venye mheshimiwa amesema tunamsupport hata huko mbele amesema, but we shall do a good job for you here. Kazi nzuri kabisa, mtatamani. So kuanzia leo na kesho Monday kazi iendelee. We support him in the next, kwa hiyo ya governor tunamsupport kabisa.
Asante. Na mimi nakuhakikishia kuna viongozi wangu hapa, kuna huyu bwana ni mtu kama mzee wa kijiji hapa anaitwa Salimu Mwanamtama. Tutafanya kazi na wao. Mama wa mtaa yuko hapa. Tutafanya nao kwa karibu ili wakati wa kuchukua vijana na nini kusiwe na ile kazi iweze kupangika kwa mpangilio. Haya. Mzee wa kazi. Mwambie. Salama mzee. Umechelewa lakini tayari. Furahi.
5 imefika. Imefika 5.
Hapa lakini mwanamtama. Waona hiyo 5 meters.
Iko sawa?
Lakini sasa utaingia yote 5 meters.
Tuangalie hapa mwisho hapa. Tuangalie hapa mwisho.
Tutakuwa na balance kidogo kidogo.
Kwa Mtumwa tulimaliza hivyo.
Kwa Mtumwa tulifanya na tulimaliza. Ndio hii tu mimi tuangalie hata kama ni hii financial year. Hizi ma saving ambazo tutakuwa nazo kwa hizi barabara zetu tulizopeana.
Tumalize. Sawa.
Bali jamaa.
Alhamdulillah, ndio hapo bwana, huyu wacha
Watu wa Kisauni, watu wa
Mara mwisho tukutana Dubai.
hapa bwana. Huyu bwana huyu ndio wetu bwana.
Ah, basi.
Anitafuta hapa mpaka huko tuliko tutafutana.
Akipeleka.